Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG Africa. Karibu tutazame makala inayokwenda kwa jina la Hatukwenda Mwezini. Makala hizi zinazosema Hatukwenda Mwezini ni mfululizo wa makala ambazo zitajikita katika kuchambua kile ambacho kilitokea miaka ya huko nyuma kwamba mwanadamu amewahi kufika mwezini. Je, ni kweli mwanadamu alikwenda mwezini? Moja kwa moja makala yangu inasema Hatukwenda Mwezini. Utakuwa ni mfululizo wenye pati kadhaa ambazo zitahusu je, ni kweli tulikwenda mwezini? Lakini tutanukuu baadhi ya vitabu vya dini vinavyosema. Mfano hapa tukinukuu Qur'ani sura ya 55 mstari wa 33 mpaka 34 unasema: enyi makundi ya majini na watu, mkiweza kupenya kwenye mbingu na ardhi, basi penyeni. Hamtapenya ila kwa kupewa madaraka, yani uwezo wa kufanya hivyo. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Hii inasema Qur'ani sura 55 mstari wa 33 mpaka 34. Lakini Galilei Galileo amewahi kutamka maneno haya: ukweli wowote ni rahisi kufahamika pale unapopatikana, nukta msingi ni kuupata. Galilei Galileo alisema hivyo. Karibu tuanze makala hizi ambazo zinasema Hatukwenda Mwezini. Awali ya yote usisahau kusubscribe hapo chini.
Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.
Enyi makundi ya majini na watu, mkiweza kupenya kwenye mbingu na ardhi, basi penyeni. Hamtapenya ila kwa kupewa madaraka, uwezo wa kufanya hivyo. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Inasema Qur'ani sura ya 55 mstari wa 33 mpaka 34. Ukweli wowote ni rahisi kufahamika pale unapopatikana. Nukta ya msingi ni kuupata. Aliwahi kupata kusema Galileo Galilei. Mbio za angani katika zama ambazo binadamu ataikanyaga sayari nyingine nje ya obiti ya dunia, na tukio hilo litashuhudiwa na kusikilizwa na mamilioni ya watu. Lakini ni kweli binadamu amefika mwezini? Zama hizo ushindani wa nani ataliteka anga baina ya mataifa makubwa ulikuwa hauna mfano. Mabilioni ya dola yalitumika kuhakikisha ushindi baina ya mataifa hayo. Umoja wa Kisovieti walikuwa ni wa kwanza kutuma satellite kwenye obiti ya dunia, halafu wakatuma mnyama, mbwa, halafu binadamu. Mwezi mmoja kabla ya Marekani hawajarusha Apollo 11, muungano wa Kisovieti walirusha chombo kisichokuwa na mtu mpaka mwezini kwenda kuchukua mchanga kutoka kwenye mwezi wenyewe. Chombo hicho kisingeanguka vibaya kwenye uso wa mwezi, basi jiwe la kwanza kutoka nje ya sayari yetu, kutoka mwezini, lingeletwa duniani na Umoja wa Kisovieti. Hivi ndivyo kasi ya kuliteka anga ilivyokuwa siku hizo. Binadamu hakatai kuwepo kwa Mungu mmoja mpaka pale kiburi chake kinapokuwa na kukoma. Mara nyingi kiburi hicho hutokana na vitu vya kuonekana alivyoruzukiwa binadamu na huyu Mungu anayemkataa. Lakini kiburi hicho hakiishi hapo. Binadamu huyu hufikia kujiita kuwa yeye ni Mungu. Lakini hilo halitoshi. Binadamu huyu hutaka kupambana hata na Mungu aliyetukuka mwenyewe. Hili tumeliona vema kwenye historia za watu wa zama zilizopita na watu wa zama zetu vile vile. Kutoka Babylon zama hizo ambazo hata ilikuwa ni milenia gani bado haifahamiki. Kiburi kilipozidi wakazi wa jiji hilo walisema watajenga mnara mrefu kufika mbinguni, watengeneze jina na hata wamuone huyo Mungu mmoja wapambane naye. Mnara ule haukukamilika. Huko Egypt kwa mfalme wa mapiramidi hapa kwetu Afrika, ambayo alialisi kutoka kwa viumbe wasiofahamika. Kiburi chake kilivuka mpaka, naye akajiita ni Mungu aliyetukuka. Alimalizwa baharini na ajabu Mungu aliyetukuka alimtoa na akamkausha, na mwili wake akauweka kwenye jumba la makumbusho kwa kila mtu kuona, na zaidi iwe ni somo kwa vizazi vyote na hasa wale wenye maono kama Firauni. Lakini hiyo haikutosha. Majuzi tu Binadamu alitengeneza meli kubwa Titanic, wakasema hata Mungu mwenyewe hawezi kuizamisha. Haikumaliza safari yake ya kwanza, ilizama, au kwa uwazi zaidi ilizamishwa. Katika zama za mashine palipozaliwa mbio za kwenda angani, kiburi cha binadamu hakijaisha wala kujifunza chochote kutoka kwa vizazi vilivyotangulia. Binadamu anataka kwenda mwezini na kurudi pasina mashaka, akiwa salama kabisa. Lakini chombo alichokitumia walikiita Apollo 11. Apollo ni jina la mungu wa kipagani katika dola ya Roma. Nambari 11 ni namba ya kishetani na maana yake kuu ni afananaye na Mungu, yaani namba moja ni namba ya Mungu mmoja tu, lakini kwenye taaluma ya kishetani namba hiyo ukiipanga na namba nyingine moja na kutengeneza namba 11, basi hiyo iliyoongezeka inamaanisha mmoja afananaye na Mungu, yaani shetani mwenyewe au mpinga Kristo ambaye naye anajifananisha na Kristo. Waweza kuisikiliza ngoma ya jezi inayofahamika kama Master Mason ukaelewa zaidi. Lakini chombo kilichotumika kuisukuma Apollo 11 kinaitwa Saturn, jina ambalo Kilatini ni shetani. Mpango mzima ulianza mwaka wa 1961 na kumalizika mwaka wa 1972. Kwa hivyo ulidumu kwa miaka 11. Wanaanga wote wa mwanzoni kwenda mwezini walikuwa ni Freemason na wengine picha zao zimebandikwa katika mahekalu ya Kimasoni. Yafuatao ni baadhi tu ya majina ya wanaanga hao ambao ni Freemason na walifanya safari za kwenda angani ikiwemo mwezini. Alikuwepo Buzz Aldrin Jr alitumia chombo cha Apollo 11. Gordon Cooper Jr alitumia Mercury 9 pamoja na Gemini 5. Donnie Eisele alitumia Apollo 7. John Glenn Jr alitumia Mercury 6. Virginia Grissom alitumia Apollo 1 na Apollo 15 pamoja na Mercury 5, bila kusahau Gemini 3. James Irwin yeye alisafiri na Apollo 15. Edgar Mitchell alisafiri na Apollo 14. Walter Schirra Jr alisafiri na vyombo kama Apollo 7, Sigma 7, Gemini 6 pamoja na Mercury 8. Thomas Stafford yeye alitumia Apollo 10 pamoja na Apollo 18, bila kusahau Gemini 7 pamoja na Gemini 9, pamoja na Paul Weitz ambaye yeye alisafiri na chombo cha Skylab 2 pamoja na Challenger. Tukio zima la kwenda mwezini lilikuwa ni la ibada za kishetani na kipagani zaidi kuliko ulimwengu ulivyofahamu. Hivyo mungu wa kipagani aitwaye Apollo aliyepewa heshima kufanana na Mungu kwa kuongezea namba 11 kwenye jina lake, anasukumwa kwenda mwezini na shetani mwenyewe. Je, Apollo alifika? Ilipofika saa 4 na dakika 17 PM Julai 20 mwaka wa 1969, Apollo 11 ilitua kwenye uso wa jirani yetu ya karibu, mwezi. Kwa mara kwanza binadamu akaweka mguu wake kwenye dunia nyingine kabisa, yani mwezini. Neil Armstrong, binadamu wa kwanza kuweka mguu wake kwenye uso wa mwezini, akasema maneno maarufu, "One small step for man, one giant leap for mankind." Muungano wa Kisovieti walianza mbio hizi mapema zaidi, wakiweka rekodi moja baada ya nyingine. Lakini karibu miaka mitatu na nusu baadaye, tangu Umoja wa Kisovieti ulipoanza mbio hizo, Rais John F. Kennedy wa Marekani akaweka hadharani tangazo lake ambalo wengi walilichukulia kama ni kichekesho. Alisema Marekani imeanzisha mradi ambao utampeleka binadamu mwezini na kumrudisha duniani akiwa salama kabla ya muongo huo kumalizika. Miaka kadhaa baada ya tangazo la Kennedy, wazo la kwamba Marekani itafanikiwa kumpeleka binadamu mwezini kabla Umoja wa Kisovieti lilizidi kuonekana ni kituko, kwani teknolojia ya umoja huo kwenye elimu ya anga ilikuwa ni kubwa kushinda ile ya Marekani, na walikuwa wakiweka rekodi moja baada ya nyingine kwenye mbio hizo. Lakini walikuwa ni Marekani waliokuwa kwanza kuweka rekodi ya pekee kumpeleka binadamu mwezini na kumrudisha akiwa hai. Umoja wa Kisovieti mbio zao ziliishia kwenye orbit ya dunia na kukipeleka chombo kisichokuwa na mtu mwezini ambacho nacho hakikurudi.
Hata kidogo hawakuonekana kama walikuwa na mpango wa kumpeleka binadamu mwezini. Julai 20 mwaka wa 1969, ndoto ya Marekani ikawa ni kweli baada ya miaka 8 na kutumia gharama zilizofikia takribani madola mengi ya hela. Hatimaye Apollo 11 ilitua mwezini. Umoja wa Kisovieti ulihuzunika kwa kushindwa mbio hizo. Red China waliita tukio zima ni uongo mtupu na danganya toto, lakini dunia nzima ilisherehekea na kila Mmarekani alijivunia kuwa Mmarekani. Halafu ghafla Marekani ikaachana na mradi huo. Walisema wanajaribu kuokoa pesa, wameshapeleka vyombo 6 mwezini na kurudi salama. Safari 3 za mwisho zilikuwa na tija nzuri na mafanikio makubwa kushinda zote. Juu ya yote, kila mtu alijua Marekani wamefanikiwa kwenda mwezini na kuokota vijimawe kadhaa kwa ajili ya maabara. Ndugu yangu, hivyo ndivyo tulivyoambiwa, lakini hicho sicho kilichotokea. Kwa miaka mingi sasa kumekuwa na maswali yasiyo na majibu kuhusiana na safari hiyo, na ikiwa kweli kama binadamu ameukanyaga mwezi. Idadi ya waandishi na watafiti huru na wale wadadisi wa mambo na idadi kubwa ya Wamarekani wenyewe ni kuwa hatukwenda mwezini. Miaka 20 baada ya mradi wa kwenda mwezini kufungwa na mwaka mmoja nyuma ya ratiba, NASA na kitengo chake cha anga hakikuweza kuweka kwenye obiti ya dunia mtambo wa teleskopu wenye kamera ya uhakika. Lakini miongo miwili kabla, mradi kabambe, mradi mgumu mara 100 kushinda ule wa kuweka teleskopu kwenye obiti ya dunia ulifanikiwa kwa 100%. Marcus Allen, mchapishaji wa jarida la Nexus, ana wasiwasi ikiwa binadamu alifika mwezini. Anasema, kwenda mwezini kiuhakika sio tatizo kubwa. Urusi ilifanya hivyo mwaka wa 1959, ambalo ni tatizo kubwa ni kuwapeleka watu hapo. Hii waweza kuisoma katika kitabu cha Jim Marrs kinachofahamika Above Top Secret Uncover the Mystery of Digital Age. Ni wenda wazimu, nadhani haikuingia akilini na wala haileti maana kitu ambacho umeambiwa na kuambiwa, ukahadisiwa na kuupata ushahidi wa kila namna mpaka mwisho ukaamini, nawe ukawa nabii mzuri wa imani hiyo kwa kuambia wengine kuwa binadamu ameukanyaga mwezi. Leo natakiwa kuachana na imani hiyo kuwa haikuwa ya kweli na uliokuwa ukijivunia kama maendeleo na mafanikio ya hali ya juu kabisa kwa binadamu kukanyaga mwezini hajapata kutokea, lazima ikuchanganye. Lakini kwa nini isikuchanganye ikiwa wewe haukuelewa kabisa swala la kwenda mwezini, isipokuwa ulichofanya ni kuamini baada ya kuambiwa na kusimuliwa na kusoma kutoka kwa watu au vyombo vya habari ambavyo wewe unaviamini 100% na wala hukuwa na haja ya kuuliza swali lolote kuhusiana na tukio zima. Hivyo ukaamini kama ambavyo ulivyoamini nadharia kuwa wewe ulikuwa ni nyani, ukimwi unatokana na Green Monkey, Osama ndio kalipua WTC na mengine mengi. Sasa nataka kukibadilisha kile ulichokuwa unakiamini, lakini tafadhali safari hii sitaki uamini. Nataka uelewe kwa kutumia uwezo wako wa ufahamu uliopewa na Muumba wako. Kuamini ni swala linalokuja mwishoni kabisa baada ya kuzuia uwezo wako wa kufahamu kufanya kazi yake kadiri uwezavyo. Kinachofuata ni kuamini, na ukishaamini hautauliza swali, utafuata tu kile ulichoambiwa, na wewe hautakuwa huru tena, bali mtumwa anayelaghaiwa kuwa yuko huru. Tuanze na Umoja wa Kisovieti. Propaganda za Umoja wa Kisovieti kuhusu safari za anga ulirushwa kwa nguvu sana na nchi za kikomunisti kama vile Hungary, Estonia na Poland. Kila mmoja aliamini habari hizi kuwa afisa wa jeshi la anga la Soviet Yuri Gagarin alikwenda kwenye anga na kuifikia orbit ya dunia kama zilivyoaminiwa na kukubaliwa zile za washindani wenzake Marekani. Nchi nyingi za kimagharibi zilifahamu Umoja wa Kisovieti ulikuwa unarusha propaganda, lakini ofisa wao wa anga hakufanya safari ya anga, lakini hili hawakutaka kulizungumza. Mpaka mwaka wa 1961 Marekani ilikuwa imeshapeleka satellite 42 kwenye anga, wakati muungano wa Kisovieti ulipeleka satellite 12 tu. Marekani ikauambia ulimwengu kuwa mwana anga wao Alan Shepard Atasafiri kwenda kwenye anga mnamo mwezi Mei mwaka 1961. Hali hii ikawa inailazimisha muungano wa Kisovieti ufanye kitu ili kuokoa sura yao kutokana na upinzani unaoletwa na Marekani. Ilipofika Aprili 7 mwaka 1961, muungano wa Kisovieti ukamtuma mwanaanga wao Vladimir Ilyushin kwenda kwenye anga. Safari haikufanikiwa na wakati wa kutua Ilyushin alipata majeraha makubwa kutokana na kuwa chombo chake kilishindwa kutua kama ilivyopangwa. Ikasema kuwa amepata ajali ya gari na hivyo akapelekwa China kwa ajili ya matibabu zaidi. Gagarin hakuwahi hata kupiga picha alipokuwa katika anga. Alipoulizwa katika mahojiano ya runinga akadai kuwa hakuwa amebeba kamera. Ajabu sana, hata chombo chake hakikuwa na kamera pia. Katika safari muhimu na ya heshima kubwa kwenye historia ya maendeleo ya binadamu, wasahau kitu muhimu kama kamera. Ni kweli hilo linaingia akilini? Gazeti moja liitwayo Sovetskaya Rossiya lilidai kuwa Gagarin alivaa suti ya angani ya rangi ya bluu, lakini katika mahojiano Gagarin akasema alivaa rangi ya chungwa. Katika mahojiano hayo Gagarin alikuwa anajibu maswali kwa kutegemea dondoo alizoandikiwa na pia akisaidiwa na wataalamu kadhaa waliomzunguka, lakini juu ya yote hayo bado alikuwa akikosea kujibu maswali hayo kinyume na alivyotarajiwa kama mtu anayekwenda mwezini ama aliyekwenda mwezini. Alidai kuwa kutokuwepo na nguvu za mvutano angani, hilo halikuwa tatizo, kila kitu kilikuwa kama kawaida. Lakini ni uongo. Mwanaanga wa Kijerumani Bwana Titov alipojaribu kufanya safari kama hiyo, hali hiyo ilimsumbua na baadaye alipata maradhi ya moyo, tatizo ambalo pia walilipata wanaanga wa Kimarekani. Kabla hadithi ya Gagarin kuchapishwa, wanaanga kadhaa wa Kirusi walishatumwa kwenye safari kama yake na wengine walikufa, lakini hili halikusemwa mpaka mnamo mwaka 2001. Baada ya majaribio ya muda mrefu, mnamo mwaka 1961 ndoto ikatimia. Hivi ndivyo ilivyoelezwa ndoto ya binadamu kutembea juu ya mwezi. Lakini nyuma ya mapazia, mahala fulani kwenye uso wa dunia, mchezo wa kuigiza ulikuwa unaendelea chini ya ulinzi na siri kubwa. Picha zilipigwa, filamu zikarekodiwa na vyombo vizito kiubora wakati huo, na hatimaye muda ulipofika, mchezo huo wa kuigiza ukazinduliwa rasmi, ukarushwa moja kwa moja na vyombo vikubwa vya habari duniani, vyombo vyao mamilioni wakitazama na kusikiliza redioni, hatua kwa hatua binadamu akiukanyaga mwezi na Apollo 11. Ilikuwa ni hatua ndogo ya maendeleo ya sayansi na elimu ya anga na uongo mkubwa kwenye historia ya binadamu. Ajabu, mpaka leo hii mamilioni ya watu wanaoshikilia uongo huu. Majina, vituo vilivyotajwa, maeneo walioshukia vinahusiana na alama, nembo, ibada na mila za dini yao ya asili, dini ya kishetani. Lakini hivi sivyo vinavyopelekea tuwe na mashaka na safari hiyo, lakini vina nafasi kwenye walakini huo. Kwa sasa tunaona harakati za kwenda mwezini zimefifia kabisa. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu ni vigumu kuendelea na mpango huo bila kugundua vitu vipya, na vipi watagundua ikiwa hawajafika? Na pia kuna uwezekano kwamba wameishiwa picha pamoja na filamu, hivyo hawana jipya. Laika ni mbwa wa kwanza kwenda mwezini kwa majaribio na alikufa baada ya masaa machache ya kuizunguka dunia nje ya anga lake, kama ambavyo walivyokufa wanaanga wa Kirusi waliojaribu kufanya hivyo, mpaka mwanaanga mwingine wa Kirusi Yuri Alexeyevich Gagarin alipofanikiwa kutudanganya kuwa amefanikiwa kufanya hivyo mnamo mwaka wa 1961 baada ya kuruka katika upeo ambao ulikuwa ni salama. Hakufika mwezini, ila anahesabiwa kama binadamu wa kwanza kwenda kwenye anga, yani space. Uongo, hata katika hilo anga hakufanikiwa kufika pia. Ukitazama picha mfumo wa jua na sayari zake utaziona hazitofautiani sana, lakini ukiitazama sayari moja kati ya hizo utaona hii imejitenga zaidi na nyingine kwa utofauti. Sayari hii ni dunia yetu, imejaa maji kuliko ardhi, ina hewa mbalimbali ambazo zinasaidia kuwepo kwa maisha kwenye nyumba hii. Wingu hilo la hewa mbalimbali limekaa kama blanketi ambalo linaikinga dunia yetu na miali ya moja kwa moja ya jua.
Blanketi hilo la hewa linapoharibiwa, basi hatari ya maisha kutoweka inakuwa kubwa. Mnamo mwaka wa 1981 nchini Japan, wajasiriamali wa kule waligundua biashara ya kuuza hewa ya oksijeni baada ya kuwa adimu katika baadhi ya maeneo nchini humo. Mteja aliingia katika chumba maalum chenye hewa ya oksijeni na kufungiwa kwa muda ambao fedha zake zinaruhusu. Hii inatokana na kuharibiwa kwa blanketi hilo la hewa ambalo halipo kabisa kwenye mwezi. Kwa hiyo binadamu kuishi mwezini walau kwa sekunde chache inahitaji teknolojia ya juu kuliko ile iliyoelezewa na NASA. Miali mikubwa na ya ajabu inayokutana kwenye eneo linaloitwa Van Allen Belt huko angani, miale mikubwa ya jua isiyo na kizuizi, miale kutoka kwenye vimondo, uwezo wa kuimudu miale hiyo na matatizo mengine mengi yanayotokana na uwezo hafifu wa binadamu na ugeni kwenye mazingira hayo ni vitu vinavyosababisha safari nzima ya binadamu kuliacha anga letu na kwenda kwenye anga jingine, iwe ni ndoto ambayo kwa uwezo wa teknolojia iliyoelezwa na NASA bado inaendelea kuotwa. Wanaanga hawawezi kusafiri kwenda kwenye mwezi kwa sababu ya hii mionzi kwenye Van Allen Belt. Mionzi kwenye huu uwanda ipo mara mbili, kuna mionzi ya kati na ile ya nje. Mionzi ya kati inakadiriwa kuwa na urefu wa kilomita 2400 mpaka 5600 kutoka duniani na upana wa kilomita 3200, na mionzi ya nje ina urefu wa kilomita 12,000 mpaka 19,000 kutoka duniani. Vipande chanya na hasi vya umeme vinavyopatikana katika uwanda huu vinakwenda kwa kasi mno na vinasafiri katika njia tatu kwa wakati mmoja. Zinakwenda kwa kuzunguka katika maeneo, yaani njia za nguvu kinzani za dunia. Pia zinakwenda mbele na kurudi nyuma kwa wakati huo huo katika mistari ya nguvu kinzani na katika njia ya dunia zikizunguka jua. Uwanda ambao una vipande ambavyo vina mionzi yenye nguvu na ya hatari ni vile vya uwanda au mionzi ya kati, eneo ambalo wanaanga ni lazima waliepuke katika safari yao, ama sivyo watapata madhara makubwa na hata kufa mara tu baada ya kugusana na mionzi hiyo. Na picha ambazo nazo zinachukuliwa nazo zitaharibiwa na mionzi hiyo. Mionzi hiyo inakuwa na nguvu mara elfu pale jua linapokuwa kwenye kipindi cha kurusha mionzi yake kwa wingi zaidi. Ni kutokana na mionzi hiyo ndio Warusi waliona ni wenda wazimu kumpeleka binadamu mwezini. Ni vipi wanaanga hao wameweza kutembea juu ya mwezi wakiwa wamefunikwa gubigubi na kile kinachoitwa space suit, nguo maalum wavazo wanaanga, katika eneo ambalo mionzi ya jua inapiga moja kwa moja kwenye kiwango cha centigrade 265. Kama linavyoitwa space, hakuna chembechembe za hewa, ni paa wazi, hakuna joto wala baridi. Tunaposema hali ni ya joto, tunamaanisha mtetemo au mwendo wa chembechembe molecule ndani ya kitu. Kadiri mwendo wa chembechembe hizo unavyokuwa mkubwa, ndivyo joto linapoongezeka, na mwendo huo unapokuwa mdogo, joto nalo hupungua. Joto linapokuwa sifuri ni kwamba hakuna chembechembe zinazosafiri kabisa. Kwa hivyo, ili kuwepo na joto au baridi, molecule lazima ziwepo. Vacuum ni ile hali ya kuwa katika kitu chochote hakuna kabisa, na kama ndivyo hata molecule nazo zinakuwa hakuna. Na hali hii haipatikani katika dunia yetu, ila kwenye space, yani anga. Na kwa wataalamu wanadai pia si kwamba hakuna molecule kabisa, hapana, zipo ila ni chache mno, hivyo zinaondoa uwezekano wowote wa kuweza kupima kile kinachoitwa joto au baridi. Na hii ndiyo maana chombo tunachokitumia kuhifadhi joto au baridi kwa muda mrefu bila kupunguza ama kuongeza joto au baridi la kitu hicho, mathalani chupa ya chai, vinafanya kazi mfano wa vacuum. Mionzi mbalimbali itaweza kusafiri kwenye vacuum, lakini haitaweza kuleta athari ya joto au baridi. Mionzi ya joto kutoka kwenye jua inasafiri kwenye uwazi, yani vacuum ya space, bila kuliathiri anga la space kwa joto lake la mionzi. Hivyo mionzi hiyo haina athari yoyote mpaka pale inapogongana na kitu au inapotua juu ya kitu, na molekuli za hicho kitu zitaanza kutetema au kusogea kulingana na kiwango cha miali kilichogonga juu ya kitu hicho. Muda ambao mionzi hiyo itachukua kukipasha joto kitu chochote cha angani itakayogongana nacho itategemeana na ni kwa kiasi gani kitu hicho kimejiweka wazi kwenye mionzi hiyo.
Rangi ya kitu chenyewe, vitu ambavyo vimekitengeneza hicho kitu, umbali wake kutoka kwenye jua na uwezo wake wa kuakisi mionzi ya jua. Anga haina kitu kinachoitwa joto na wala haina kitu kinachoitwa baridi. Kwa hiyo kitu ambacho kina joto hakiwezi kikapozwa kwenye space. Ili kitu hicho kiweze kupozwa, itabidi kwanza kiondolewe kutoka kwenye mionzi ya moja kwa moja ya jua. Kitu ambacho kiko kwenye kivuli ya kitu kingine kitaanza kupoa, lakini si kwa sababu ya space ni ya baridi, hapana, bali kwa sababu wakati huo kitu hicho kitakuwa kinapambana na molekuli zingine ambazo kasi yake si kubwa kutokana na kuwepo mbali na mionzi ya moja kwa moja ya jua, na ambapo baada ya mitetemo yote itasimama kukiwa na sharti kuwa kitu hicho kimeondolewa kwenye mionzi ya moja kwa moja ya jua. NASA wanatilia mkazo kwamba nguo za wanaanga ama space suit walizovaa walipokuwa mwezini zina air condition, yani kiyoyozi, lakini kiyoyozi hakiwezi na hakitaweza kufanya kazi bila kuwepo na mazingira ya kubadilishana hewa. Mazingira hayo yanaruhusu kiyoyozi kuweza kuchukua hali joto kutoka sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Hii inahitaji kuwa na molekuli ambazo zitaakisi na kusafirisha joto kama ambavyo inavyoweza kufanyika kwenye blanketi letu la hewa au kwenye maji, kwani hapo kuna molekuli za kuweza kuruhusu hilo. Hivyo kiyoyozi hakiwezi kufanya kazi kwenye space iliyozungukwa na vacuum. Space suit iliyozungukwa na vacuum haiwezi kusafirisha joto kutoka ndani ya nguo hizo maalum kwenda sehemu nyingine. Kumbuka, vacuum ni ile hali ambayo hakuna kabisa kabisa chembe chembe za hewa ambazo zingesaidia hata hicho kiyoyozi kufanya kazi. Na kama hivyo ndivyo basi binadamu anaweza kuivaa katika mazingira hayo. Inakuwaje wameenda wakarudi na hawajaivaa? Lakini kwa sababu hawakwenda, walikuwa sehemu fulani kwenye uso wa dunia na kutudanganya kuwa ni mwezini. NASA wanadai kuwa wanaanga hao walifungiwa mabomba maalum ya kupitisha maji katika miili yao ikiwapooza na joto la ndani ya Apollo. Hilo si tatizo, lakini swali linatokana na kubebwa kwa kiasi cha maji kwenda angani linaposhindwa kujibika. Hapo ndipo tatizo linapotokea. Ikiwa maji yanageuka na kuwa hewa, evaporation, iwapo yatachemka kwa kiwango cha asilimia 55 kutoka kwenye usawa wa bahari, je, kiasi gani cha maji yatahitajika kwenye mazingira ambayo mionzi ya jua inapiga moja kwa moja kwa kiwango cha nyuzi joto 265 kwa ajili ya safari ya kwenda tu ambayo iliwachukua siku 5 na masaa 2 na dakika 30 juu ya mwezi kama walivyodanganya. Hawakusema ni maji kiasi gani yaliyobebwa na chombo hicho, lakini maji ambayo yangehitajika katika mazingira walioyaelezea ili kusababisha kuendelea kuwepo kwa uhai kwa wanaanga hao walau kwa muda mfupi sana wa sekunde chache tu, basi vitu viwili vingetokea. Huenda Apollo 11 isingeweza kuruka kutokana na uzito kuwa mkubwa, au ingeruka na hii ingeifanya iruke kwa kasi kubwa mno ambayo ingeweza kuzidisha nguvu za mvutano baina ya chombo hicho na dunia, na hivyo kusababisha chombo hicho kupotelea kwenye space kama jinsi vilivyopotea vyombo vingine. Vipi wanaanga hao baada ya kurejea na kuanza kudai kuwa chombo kilikuwa kikizunguka taratibu sana sababu ya baridi kali iliyokuwepo kwenye space? Huu ulikuwa ni uongo. Kwanza, kwenye space kama sheria za fizikia zinavyotuonyesha ama ilivyotuonyesha ni kwamba hakuna baridi wala hakuna joto, sababu hakuna molekuli. Wao hiyo baridi wameihisi kutoka wapi kama hawakuwa hapa hapa duniani ambapo pamejaa molekuli za kila aina? Jambo la pili, air condition walibeba ya nini ikiwa kuna baridi kali? Na tatu, chombo hicho kwenda taratibu tofauti na mahesabu ya mwendo yaliyowekwa kukiwezesha kuendelea kukaa kwenye space na kusonga mbele kuelekea mwezini, basi kitu kingine kingetokea, nacho ni kuwa chombo hicho kingezidiwa na nguvu za mvutano za dunia na kurudishwa ardhini kama ilivyotokea kwa vyombo vilivyotangulia ambavyo baadhi viliokotwa baharini kama kile cha Gagarin wa Usovieti kiliokotwa huko China. Hii ni kwa sababu dunia ndiyo sayari ambayo ni kubwa na yenye nguvu kubwa sana ya ukinzani, na ndiyo ambayo bado iko karibu na chombo hicho ambacho kimeshapoteza mahesabu ya mwendo kasi unaotakiwa kukiwezesha kuendelea na safari yake kutokana na kuvamiwa na hali ya hewa ya ubaridi ambayo hawakuitarajia, na hivyo kusababisha mwendo kupungua, na hivyo nguvu za mvutano wa dunia zingekivuta chombo hicho Lakini ni baridi gani hiyo ikiwa angani hakuna joto wala baridi? Kutokana na maelezo ya William Cooper, mtaalamu aliyevalia njuga swala la kwenda mwezini, anadai kuwa hata nguo alizozivaa, space suit, zimetengenezwa na malighafi za kawaida ambazo hata kidogo haziwezi kuhimili mikiki mikiki na zoruba za angani. Hivyo kama nguo hizo ndizo walizokwenda nazo angani, basi hadithi yao isingetofautiana na ile ya wanaanga wa Kirusi, wangekufa mara moja wote. Kwa upande wa pili, picha nyingine kama si zote zinazosemwa zimepigwa mwezini zimebainika si za kweli. Yaani kama picha hizo zilitakiwa kupigwa mwezini, basi ni za kughushi, zikiwemo pamoja na baadhi ya video na sauti walizorekodi na walizozionyesha, vyote ni vya uongo. Baada ya taarifa za kwenda mwezini na kurudi kushamili, mgongano mkubwa wa mawazo ukaanza katika vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo vya kwao vikihoji, je, ni kweli wamekwenda mwezini au hawakwenda? Hata hivyo, ilichukuliwa kama changamoto ya kawaida mpaka pale mwaka wa 2001 kipindi cha habari maalum kiliporushwa hewani na Fox Television kikienda kwa jina la Did We Land on the Moon? Je, tulitua mwezini? Ndipo jamaa mmoja aliyeitwa Jack White mwenye shahada ya uhandisi wa habari na ambaye kwa nusu karne amekuwa akionyesha ujuzi wake mkubwa kuhusu mambo yahusianayo na picha, kwani yeye ni mtaalamu katika masuala ya kuichambua picha. Alichaguliwa kama mjuzi wa kuchambua picha kwenye kamati iliyoundwa kuchunguza mauaji ya Rais John F. Kennedy. White House wakatengeneza video mbili kutokana na uchunguzi wake kuhusu mauaji ya Kennedy. Hivyo ni mtu anayekubalika katika taaluma za picha. Alipoamua kuzichambua picha hizo zinazosemwa zimepigwa mwezini, alikuta mamia ya picha hizo zimeghushiwa. Maswali mengi yakazuka kutokana na uchunguzi wa jamaa huyu, kama vile alivyozusha maswali hayo alipozichambua picha zihusiazo mauaji ya Rais John F. Kennedy. Swali likawa, ikiwa ni kweli wamekwenda mwezini, kwa nini watumie picha za kughushi na za uongo kuelezea matukio mbalimbali, vituo na safari walizozifanya wakiwa huku walipokwenda ambapo wanaitwa mwezini? Picha hizo zimejaa mapungufu mengi na wala hazitaji elimu kubwa kwenye masuala ya picha ili kuweza kutambua mapungufu hayo. Kuna mambo mengi ambayo yasingeonekana kwenye picha hizo ikiwa kama kweli zimepigwa mwezini. Mfano, kwenye baadhi ya picha hizo kuna alama ya matairi ya magari tofauti na tairi za kigari walichosema wamekwenda nacho mwezini. Zimetoka wapi? Unaweza kusema ni kitu kidogo hicho, lakini kwa watu makini hakuna kitu kidogo na kikubwa, vyote vina nafasi yake katika jambo. Hivyo watu wenye fikra huru lazima tuhoji, matairi hayo yametoka wapi?